Asante Mungu uliyetupa kibali siku ya leo. Umeangaza ukatuangazia ule utukufu wako. Nasi tumekuja mbele za uso wako kukuabudu Mungu uliye wa kweli. Tunaleta shukrani mbele za uso wako kwa sababu Mungu umetuwezesha sisi watoto wako. Yalikuwako mengi ambayo hatuwezi kukabiliana nayo, lakini Mungu usiku wote ulitutetea, ukauonyesha upendo wako mkubwa juu ya maisha yetu. Na hata sasa tumekuja mbele za madhabahu hii ni kwa sababu ya upendo wako ulioweka na kuonyesha kwetu. Rehema zako na ziwe pamoja na watu wako uliwakubali siku ya leo. Achilia upendo wako na sasa usikike, e Mungu. Uwafanyilizie watu wako mema. Utangaze utukufu wako wa rehema. Utujaze na nguvu zako. Usitupungukie hata sasa. Onyeshe utukufu wako kwamba Mungu unalo jambo la kutufanyia hata wakati huu. Basi litukuzwe jina lako kwa ajili ya yale yote uyatendayo kwa ajili yetu. Wakumbuke kila mmoja alivyokuja na namna alivyokuja. Mungu amekuja na mambo mengi ikiwa pamoja na kukuabudu. Kawajalie watu wako kuwajibu. Kawajalie watu wako kuwatendea. Ukajionyeshe kwamba wewe ni Mungu. Kajidhihirishe na kujitukuza kwamba leo unayo ya kuwajibu. Wamekuja wengine na mambo mengi ya usumbufu yanawasumbua, lakini wamesema leo tutakwenda kujionyesha kwa Bwana, naye Bwana atayaangalia yote yale ambayo yanatusibu. Sasa ukaikomeshe misiba waliokuja nayo, ukawape furaha kwa ajili ya wakati huu. Kaa nasi kwenye ibada hii, tuongoze, tunakuhitaji Bwana. Roho zetu zina shauku na kiu na wewe. Basi kila mmoja uliyemjalia kuhudhuria ibada, Mungu akakutane na mkono wako. Vile ambavyo upungui, basi usiwapungukia watu. Kwa namna kila mmoja alivyokuja na maombi yake na namna alivyosemezana na wewe kulipokucha. Asante kwa sababu utukufu huu umeweka kwa ajili yetu, tushuhudie kwamba wewe ni Mungu unayefanya haya yote. Amen. Ukiweza kumtukuza Bwana, mtukuze kwa mikono yako yote. Yes. Hallelujah. Kama unajisikia kumpigia Yesu makofi, mpigie tu vizuri.
Hallelujah.
Yes.
Hallelujah. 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 Mfalme, hallelujah.
Amen. Chukua nafasi ukae sasa mahali ulipo. Naamini una furaha ya kutosha. Naamini una baraka ya kutosha. Nisaidie kumsalimia jirani ulionaye. Mwambie haleluya. Mwambie manake msifuni Bwana. Mwambie najisikia furaha kukaa karibu nawe. Wewe ni mtu muhimu kwa sababu Bwana leo amenipanga karibu nawe. Mwambie karibu kwenye uwepo wa Mungu aliye hai. Uliokuja nayo atayajibu. Mwambie leo ndio siku ya majibu yako. Atayarisha imani kila aliye tayari. Yes. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyetuwezesha tukutane tena siku kama ya Jumapili. Kwa sababu likizama jua Asubuhi katokea huko macho yanaona vitu vilivyoumbwa na Mungu ni kibali. Likizama jua wengine ukiamka asubuhi unasikia taarifa zao hawapo duniani. Kwa hiyo ninayo sababu ya kumshukuru Mungu pamoja na kwamba na mimi nakuona wewe niliyekuona jana, na kuona na wewe niliyekuona wiki iliyopita ya Jumapili. Kwa hiyo ninaona ni kibali kwamba Mungu bado ameweka juu yako. Mwenye imani aseme amina kama yuko hapa. Kwa sababu haya ndo mapenzi ya Mungu kutufanya tuendelee kushuhudia utukufu wake tukiwa bado duniani. Kwa sababu kama singelipenda tusingesimama tena mbele za uso wake. Amen. Lakini kwa sababu amependa kwamba tubaki tushuhudie mambo makubwa anayoyafanya duniani, na ndio maana tuko hapa. Hivyo namshukuru na kumtukuza sana Mungu na kumrudishia utukufu mkubwa ambao nashindwa hata nielezeje. Lakini ashukuriwe aliyetufanya tumekuja kumwabudu. Siku ya leo nianze kwa kusema tu, jiweke tayari. Maana hatujui ni kipi Mungu atataka leo akifanye kwenye maisha yako. Lakini anacho cha kwenda kufanya masaa haya. Kwa sababu hatujaja tu, Mungu anajua kabisa yale tumekuja nayo ila tutendee. Kwa hiyo kila aliyekuja kuabudu Mungu awe na imani hiyo kwamba kuna jambo litatokea kwenye maisha yake. Uko tayari? Na mimi sihubiri, naendelea kufundisha. Tunaelewana eh? Nimepata fursa, naendelea kufundisha. Ukikuta nimehubiri kidogo, basi kuna mtu alitakiwa apate injili. Lakini zaidi nitafundisha. Unajionaje? Utakuwa makini nitapofundisha? Maana kuna saa naweza nikafundisha nikakuta umeanza kusinzia. Lakini leo hutasinzia, yataingia. Na hata kama utasinzia yatapenya huko huko ndani ya usingizi ulionao. Mbona Bwana mimi anaongeaga nami nikiwa nimelala, atashindwaje kuongea na wewe ukiwa hata kama umesinzia hapa? Yataingia tu. Amen. Yes, kwa sababu kuwapo kwako hapa maana umekusudiwa na Mungu usikie neno lake. Kwa hata kama kutakuwa na vipingamizi adui anataka kuzibu usisikie, yatapenya katikati ya mizibo. Yes. Maji huwezi ukayafungia njia, na neno la Mungu ni kama maji. Ukitaka kufunga njia ya maji, jihadhari maporomoko yatakayotokea. Si ndio eh? Umeona maji yanateremka, unasema ngoja niazibie nisiape nafasi ya njia. Yatakuacha kabisa uzibe mpaka ufanikiwe, umeziba kabisa hata pakuvuja hamna. Yatakapoanza kujikusanya nguvu, yatafungua hiyo njia mpaka itavunjika vunjika na pakuzibia patakosekana, si ndio? Ndivyo ilivyo leo. Hata kama adui alikuja kwamba nitakuzibu usisikie, nguvu ya maji itafungua hicho alichokuwa kimeziba juu yako. Naongea na wenye imani. Naongea na wenye imani. Naongea na wenye imani. Yes. Leo ni siku yako. Kwanza nataka ujifunze, ujue nguvu ya imani ilivyo na kazi kubwa iwezayo kufanya vitu ambavyo mtu mwingine anaweza kushangaa. Leo tutajifunza kuhusu nguvu ya imani. Are you ready? Yes. Kwa hiyo leo usikilize namna nguvu ya imani inavyotenda kazi, kwa sababu wewe unahitajika uwe na imani unapotembea kwenye uso wa dunia, kwa sababu una vitu vingi unashindana navyo usivyovijua, vyenyewe vinatumia nguvu ya imani. Na wewe nataka leo nikuambukize nguvu ya imani tokayo kwa nani? Kwa Baba aliye juu. Na leo itakuwa special kwa ajili ya hilo, kwamba leo ukitoka hapa utadhihirisha matendo ya imani ulionayo. Nguvu ya imani ni nini basi? Ni mahusiano ya roho yako na roho ya Mungu.
Vinapokutana hutengeneza kitu kinaitwa nguvu. Lakini mahusiano haya ni kwa kukubaliana kati ya roho yako na roho ya Mungu kuwa pamoja. Nguvu ya imani ni mahusiano kati ya roho yako na roho ya Mungu ili kusababisha kuweko na nguvu. Hiyo nguvu ndiyo inaitwa imani. Imani ni uwezo ambao hauna muonekano, ila hufanya vitu vinavyoweza kuonekana kwa ajili ya kudhihirisha yale unayotamani kuyaona sawa na vile ambavyo umetamani kwa imani. Nguvu ya imani itategemeana sana kutokea endapo utajua namna kuitumia hiyo nguvu sawa na imani ulionayo. Nikisema nguvu ya imani namaanisha roho itokayo kwa Mungu inayosababisha mwamini aone matendo au matokeo. Imani ni uweza utokao kwa Mungu unaoshuka na kuingia ndani ya roho ya huyo mtu mwenye kuhitaji matokeo ya muonekano ambao haupo duniani ila katika Mungu kwa yeye anayemwamini. Hapo ndipo palipo na matokeo ya kwamba tunaweza kuona namna imani inaweza kutenda kazi. Kwa imani mtu ukiri na matokeo huyaona. Kwa imani mtu huamini na matendo hutokea. Imani ni mgeuko wa jambo linaloonekana na wakati mwingine lisionekana. Lina uwezo kufanya linaloonekana lisionekana likapotea. Ina uwezo kulifanya lisionekana lionekane. Imani na nguvu zake. Maandiko yanasema kwa kuwa Musa alikuwa na imani, aliyafanya yale yalikuwa yanaonekana yasionekane, na akafanya yasionekana yaonekane. Walipofika baharini hapakuwa na njia, haikuonekana, lakini kwa imani akafanya pale mahali palikuwa pana njia, njia ikaonekana. Haleluya! Nguvu ya imani haijali mazingira jinsi yalivyo na jinsi yanavyotisha. Nguvu ya imani haina kitu inachoshindwa. Nguvu ya imani huviona vyote vinawezekana. Nguvu ya imani huushinda ulimwengu. Imani ni nini basi? Ni umbile lisionekana lililobeba nguvu ya vitu vyote. Imani ni nini basi? Ni umbile lisionekana lililobeba nguvu zote. Yaani ni roho. Ninaposema umbile maanisha roho isionekana iliyobeba nguvu zote ya vinavyoonekana na visivyoonekana. Imani ndio imebeba, na ndio maana inaweza kuviharibu vinavyoonekana na kuvileta vile ambavyo havionekani. Inaweza kuvileta vile vinavyoonekana na inaweza kuvileta visivyoonekana kwa namna tofauti. Ndio maana ukisema naumwa, lakini mtu kwa imani akasema na upokee uponyaji, unapona kwa sababu inahusika na mambo yote. Ni nguvu inayohusika na mambo yote.
Sasa nani awezaye kutembea na imani akauona huo ushindi? Ni mtu yule ambaye pia ana mahusiano na hiyo nguvu. Ninaposema mahusiano, manake anatambua uwepo wa hiyo nguvu na anaweza kuishi nayo na anaweza kuifanyia kazi. Imani huondoa hata kitu ambacho hukutarajia kama kinaweza kuondoka. Imani inaweza kukuweka kwenye nafasi, hata ile nafasi watu hawakudhania kama unaweza kuwa nayo. Imani hurejesha vilivyopotea. Imani huleta kibali. Imani inaleta upendeleo. Imani inamuinua mtu hata kama alikuwa mdhaifu na mnyonge. Imani humpa mtu kushinda vita. Imani humpa mtu kumjua Mungu zaidi. Imani inaweza kumfanya mtu hata adui zake wasimuone. Hata kama walikuzingira hawawezi kukukamata wala kukuona. Imani ni roho inaweza kubadilisha vitu katika muonekano na kuvifanya visionekane, na inaweza kuvibadilisha vitu visivyoonekana vikaanza kuonekana. Haleluya. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18, Nabii Eliya akaonana na Obadia. Anamwambia Obadia, nenda kamwambia Ahabu kwamba Eliya yuko hapa. Akasema naogopa isije ikawa nimeondoka nikaenda kumwambia, tukaja tukakuta roho wa Mungu amekuchukua, tusijue kokote ulikokwenda, ataniua. Kwa hiyo mwenye imani Obadia alijua kabisa kuna saa hawa wenye imani hutoweka, hata kama atakuwepo hapo anaweza kuonekana hayupo, kumbe yuko hapo hapo. Haleluya. Tunaona mtu mmoja anaitwa Filipo, kwa imani toasha kumuona, aliona hayupo, akaonekana yuko upande mwingine. Amen. Amen. Tunaona kwa imani Petro alijaribu akaanza kutembea juu ya maji, mahali ambapo mtu hawezi kutembea. Vitu ambavyo haviwezi kukanyagika vikakanyagika na kapita kana kwamba yuko kwenye nchi kavu. Haleluya. Haleluya. Nguvu ya imani sio jambo dogo. Nguvu ya imani inaweza kukufanya wewe leo hii ukaziona mbingu jinsi zilivyo na Mungu anavyoishi na kutawala huko juu. Nguvu ya imani inaweza kukufunulia mambo yale ambayo hukuwahi kuyaona ya nyuma kabisa, ambayo ya vizazi vilivyoanza zamani kabisa, ambapo wewe hukuwahi kujua vilikuwaje. Nguvu ya imani. Nguvu ya imani inaweza kukwambia jinsi ulivyozaliwa, ulizaliwaje wewe. Nguvu ya imani inaweza kukuonyesha mpaka yule alianza kuzaa uzao wa baba yako nyuma, kabla hatajazaliwa baba yako wala babu yako. Nguvu ya imani inaweza kukwambia ulianzia wapi. Haleluya. Imani ni siri iliyokaa katika uumbaji, na ndio maana yote haya unayoyaona ukitaka kwa imani yanafunuliwa, kwa sababu haya yako ndani ya uumbaji wa Mungu. Kwa mtu mwenye imani akijijua mimi nimekuwa mtu mwenye imani, sharti ashikamane na hiyo imani, yaani awe katika hali ambayo inaeleweka na ajue mwenyewe kwamba niko kwenye imani kweli. Na ndio maana imeandikwa hivi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akiwa na mashaka mashaka sina furaha naye, kwa sababu hawajashikamana. Imani ni mshikamano baina ya roho na roho, yaani roho ya mwanadamu na roho ya Mungu. Haleluya. Sasa ukitaka imani itende kazi, Jidhihirishe wewe, jiweke dhahiri una nini. Na ndio maana wakati mwingi unataka kuomba, imani yako imepungua, inakuwa ngumu maombi kujibiwa. Yaani unaomba, umejiweka katika imani, ghafla ukaondoka, ujue majibu hayatokei. Hata kama ulishaanza kuonekana na imani, haitokei. Mwenye imani huamini moja kwa moja bila mashaka. Imani ni mlango wa matokeo ya kila analolitaka huyo mwenye imani. Palipo imani pamejengewa ukuta usioweza kuvunjika wala kukaribiwa. Na ndio maana mwenye imani huwezi kumkamata kirahisi. Labda mwenye ajikamatishe, aseme nishikeni, niko hapa. Maandiko yanasema siku ile Yuda kama amejiaminisha, nitakayembusu huyo ndo mkamateni. Na kweli alifanikiwa kumbusu, lakini walipotaka kumkamata walishindwa mpaka alipojikamatisha. Nguvu ya imani ulishinda deni ulionalo na uliona ni kubwa. Deni lolote unaliona ni kubwa linashindwa ndani ya imani. Chochote unachokiona kinasumbua, ukiwa na imani kinashindwa ndani ya imani. Imani hukupa ushindi katika sehemu zile watu wengine wanasema hapa haiwezekani, lakini kwenye imani inawezekana. Na ndivyo ilivyoandikwa, yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Yaani mwenye imani kwake yote yanawezekana. Wewe unafikiri kwa nini deni aliishi? Ni kwa sababu umepungukiwa neno linaitwa imani. Na wakati mwingine unaweza kusema nina imani, lakini unaweza ukawa na imani ambayo haijakamilika. Imani huanza kwa kukiona kila anachokuwa nacho kina matokeo. Mfano, mwenye imani akiwa hata na kitambaa hichi hawezi kupungukiwa, hawezi kulala njaa, hawezi kuishiwa fedha. Kitambaa hichi tu hichi. Mimi mwenyewe nikitaka kusafiri hata nikiwa na hiki nitapata nauli, nitapata hela na chenji za kubaki nazo na za kununua vitu njiani. Hichi unakiona eh? Mwenye imani nikivaa tu nguo hizi popote nitakapokwenda sipungukiwi cha chochote, maadamu nimevaa. Mwenye imani hata awe porini kiasi gani hawezi kupungukiwa chakula, hata kama hakuna mtu yoyote. Mwenye imani hula mahali popote na ulala mahali popote. Haleluya! Nguvu ya imani ina matokeo makubwa kuliko jambo la aina yoyote. Na napozungumzia imani, namaanisha wale waliozama, wako kilindini, wanatembea na hiyo nguvu. Achana na imani ya kuja kusali tu. Nasema imani yenye matokeo ya mshikamano, mambo yaliyofungamana na nguvu ambayo mtu mwingine hawezi kuwa nayo, ila anaweza kuipata endapo kama ana dhamira ya kuitaka. Imani, hata yule ambaye unamwona hana akili, akiwa na imani akili huja. Sababu nguvu ya imani ni uumbaji. Uumbaji hauwezi kutokea pasipo kuwepo imani. Na ukitaka kuona huyo mtu ana nguvu za Mungu, cha kwanza imani. Hawezi kuwa na nguvu ya Mungu hana imani. Hata iweje. Imani ikiwepo, nguvu ya Mungu hukaa ndani ya imani. Imani Sio umbile linaloonekana. Imani sio kitu ambacho utakifanyia hisia. Imani ni kukubali na kupenda kutembea katika nguvu hiyo na kuishi kwenye mipango hiyo. Mpango wote wenye ushindi upo ndani ya mtu anayeishi na hiyo nguvu. Na ndio maana mwenye imani huwezi ukamuona mara leo yuko hospitali, mara kesho yuko kanisani, mara leo yuko pharmacy. Huwezi. Sijasema usiende pharmacy, usije ukafa. Ila nazungumzia mwenye imani. Na sijasema usiende hospitali usije ukafa. Nazungumza na mwenye imani. Haleluya. Maana usije ukajaribu kali una imani ukasema ngoja nijaribu. Si utakufa, watu watakuokota umekufa. Nazungumzia imani ambayo mtu alishakufa siku nyingi anatembea anaishi. Kwa sababu mtu anaishi kwa imani ni kama mfu. Yeye aliyekufa lakini anatembea. Hajali chochote kinachoitwa sijui kifo, sijui mauti, sijui magonjwa, sijui njaa, sijui kupungukiwa fedha. Yeye anaamini vyote anavyo. Haleluya. Ila sasa kama una imani ni ngumu kuelewa. Alafu pia kumwelewa Mungu itakuwa ngumu, kwa sababu Mungu anaongeaga maneno ambayo huwezi kuyaelewa kama una imani. Mfano, Mungu akikwambia uza vyote kanitolee sadaka afu nifuate. Hujaona pagumu hapo? Uza vyote, anakwambia uza vyote kawape maskini alafu nifuate. Utaweza? Yaani kwenye mji wako pale kiwanja ulichonunua na nyumba ulizonazo, pengine una magari magari hapo na vitu, anamwambia piga mnada vyote alafu njoo nifuate. Sijui nani angemfuata hapa. Maana tukiwaambia hebu kiache hicho kioski chako unachofanyia biashara, acha moja kwa moja umfuate Yesu. Naamini utakimbia mbio, utahisi umekutana na shetani. Si ndio? Utakimbia. Naamini kwenye eneo hilo hamna mwenye ujasiri. Kasoro Petro tu ndo alikubali. Mwambia nifuate, achana na mambo ya uvuvi. Nitakula nini, nitaisha nini watoto sijui, watajua wenyewe huko. Kama ni wakulima wa mahindi waendelee kulima. Na ndio maana siku moja alishindwa kuvumilia akasema, tumeacha vitu vyote tumekufuata wewe, sasa tuambie tutapata nini? Walivumilia, naona wakana, mbona kule hata kwenye familia hatuoni hata Bwana kitupa tupeleke hela kwa familia. Tunatembea tu mbuga hadi mbuga, milima hadi milima, miji kwa miji. Hatupi hata hela ya kusema peleka nyumbani kwenu. Na tujui hata tusemi nendeni mkasalimie familia zenu. Wakitoka huku wanaenda huku, wakitoka huku wanaenda. Safari zote haya na tuvuke twende huku na tuende huku. Wanajikuta wanatembea siku hadi siku. Watoto wao sijui kama walioa ndo ndoa ziishi hapo, na wajui hao watu huko pengine waliamua na wenyewe kuolewa na watu wengine. Maana kwa muda wote huo si wako naye. Hamna salamu ya kusema watasalimia eti tenda kasalimia watoto wako, kasalimie mkeo, haikuwepo. Siku moja tu ndo wakapata taarifa, watu wakapeleka ujumbe, Petro mkweo anaumwa, yuko hali ngumu. Petro akamwambia, Bwana, mkwe wangu anaumwa. Ndio Yesu akaenda akamponya, lakini walipomaliza tu safari, hamna pa kulala kusema talala siku hiyo. Ni njia na yeye, njia na yeye, njia na yeye, njia na yeye kila mahali. Sasa kuna mwingine anasema, ninaomba upako kama wa Petro, uko tayari kuiacha familia yako?
Usiombe vitu wewe hujajua mwenzio alifanyaje. Au naomba upako niwe kama baba Nabii Uswege. Unajua nilizopitia njia zangu ngumu. Muombe Mungu kile kinachoweza kufanana na wewe ulivyo. Unanielewa vizuri? Oh, naomba upako niwe kama Nabii Uswege. Hivi unajua alizopitia njia zake? Wewe uko tayari kula maganda ya ndizi kama nilivyokula? Uko tayari kwenda jalalani kule ukaokota ile mandizi yaliyokanyagwa na manzi, maembe yaliyooza ukakata kidogo kala? Unaweza kala wewe? Isipokuwa ni wale tu ambao yamkini na wenyewe hawakuwa na wakuwasaidia, kwa sababu aliona mimi siwezi kuiba. Njia nilizopitia mimi Mungu ndo anajua. Kwa ukiziomba wewe unakuwa kama unaomba kitu ambacho hujui huyo Uswege alipitia nini. Oh, Mungu naomba upako kama wa nabii Elia. Unajua Elia alichopitia? Kwa nini usiombe kama wewe ulivyo? Kwa nini utamani cha mwenzio wakati na wewe unacho cha kwako? Kikuza ulicho nacho kiweze kuleta matokeo na wewe kwako. Haleluya. Kwani kati yenu kuna mtu yote ananijua jinsi nilivyozaliwa na nilivyokuwa? Hamna. Hata ndugu yangu angekuja asingejua. Yeye anajua tu tulikuwa tunalala nyumba moja, lakini mazingira yangu hawezi kuyajua. Namna hata angekuwepo hapa mtu yoyote ajui isipokuwa Mungu tu aliyekuwa pamoja nami katika siku hizo. Hayo umeomba unataka uwe na upako kama Uswege. Utakuwa tayari kweli udondoke juu ya jengo mpaka chini? Au utekwe nyara na muuaji? Sasa inategemea, siku pengine muuaji atakukata kichwa kweli. Inategemeana na neema Mungu aliyokuwa anapitisha kwangu. Maana kuna wengine hapo unaweza kaomba neema, ni sawa, ni haki yako kuomba neema. Omba, lakini usizidishe. Ukizidisha mara 100 utapitia msalaba mzito. Wana wa Zebedayo wale wawili walimuomba eti Yesu awape neema, mmoja awe huku mwingine, wakasema hivi kikombe nitakachokinywa mimi mtakiweza? Maana waliomba kitu ambacho kiko ndani yake, na kwa imani kabisa waliomba kweli. Yesu akasema okay, lakini kuwaweka huku mwingine huku sio kazi yangu, ila kikombe mlichokiomba hakika mtakinywea. Maandiko kisomo kiendelea, yaliyotokea ndiyo yale yale waliokuwa wameyaomba. Sababu kila mwenye imani aombalo lolote lile ndilo linalotokea. Amen. Tuna safari bado, tunatakiwa tuna ufahamu wa kila tunaloliomba kulingana na imani tunazo, ili kufanya tunachokiomba kisituletee madhara. Kwa sababu kuna maombi mengine unaomba huyajui, na wakati mwingine Mungu anaweza kuzuia, kwa sababu anajua alichoomba pia hajui. Ameomba madhara baada ya kuomba uzima na baraka. Haleluya. Naongea na wenye imani. Naongea na wenye imani. Kuna wenye imani hapa wananielewa hapo? Kwa sababu kumbuka, nimesema imani ni nguvu isiyoonekana, ni roho itokayo kwa Mungu, na imani pia ni Mungu. Kwa hiyo ili imani hii iweze kuwa na uwezo wa kufanya kazi kwako, nimesema lazima uwe na mahusiano yaliyoshikamana ili kuleta matokeo, kuleta nguvu, kuleta ushindi, kuleta badiliko kwenye maisha yako. Fanya hivi kila siku unayomcha Mungu, nataka uwe na itafakari. Mfano leo umekuja Jumapili, tafakari, kwa nini Jumapili tunakuwa na muda mrefu sana wa kuja kuabudu kuliko siku zingine za katikati? Halafu waza, je, kumbe kuna siku zingine za kumwabudu Mungu katika sehemu fupi ama ndogo, lakini unaweza ukajikuta masaa yale ya Jumapili na masaa yale ya siku ya Ijumaa yanafanana, japo unajikuta tunaanza jioni. Ukienda ukaangalia unaweza ukajikuta masaa yale yale yanayofanyika ibada ndo yale yale yanayofanyika ibada siku za kawaida. Ndiyo tunaweza kuingia hapa saa 10:30 au saa 11. Wakati mwingine mnatokaga saa 3 hapa, wakati mwingine saa 3, saa 4 kasoro. Ukijumlisha na haya unajikuta yanafanana. Haleluya. Sasa kutafakari kuna kupa wewe uanze kujua kitu katikati ya vitu ambavyo ulikuwa hujui. Na hii ndipo utaanza kuona milango ya imani, namna kumbe unavyotakiwa ufanye. Imani ni kificho ambacho mtu mwingine hawezi kujua, isipokuwa kila mtu anatakiwa ajishughulishe juu ya imani alionayo ili kuleta matokeo yajificha uyaone. Siri za imani ni roho. Na ndio maana kama imani umna, kuna mambo unahangaika nayo. Utahisi yamkini yako mbali, kumbe yako hapo hapo, ila yamejificha. Yanajificha kwa nini? Kwa sababu aliye na imani kama hana uwezo wa kutambua imani alionayo ni sawa na kipofu. Maandiko yanasema Gehazi akamwambia nabii Elisha, twafwa, kwa maana majeshi ya Washami ni mengi yametuzunguka. Ingawa alikuwepo katika lile lango la kinabii na akajua yamkini nabii anaishi kama nabii vivi, kumbe nabii anakuwa na majeshi mengi yanayozunguka kuzingira ulinzi katika himaya yake. Kwa sababu popote alipo nabii duniani, kama rais wa nchi anavyokuwa na majeshi anavyolindwa. Sasa Gehazi aliona wako yeye na Elisha, alafu na vile ambavyo hawakuwa na silaha wala upanga, akajua leo wanakufa. Nabii wa Bwana akamwambia Gehazi, walio upande wetu ni wengi kuliko hawa. Kwa nini unaweka mashaka? Sema yani wamekuja na masilaha na mafarasi. Akasema okay, Gehazi, Bwana akufungulie macho uone sasa. Gehazi kwa muda akaona jeshi la Bwana limezunguka pande zote, ndipo ile hofu ikamtoka. Nabii akasema, sasa nataka uone imani jinsi ilivyo. Akasema, Bwana, wapige upofu wasijue wako wapi. Ingawa alifika na walijua hapa ni mahali anapoishi Elisha. Elisha akajitokeza nje kwa imani, kwa sababu tayari anajua alichofanya. Akauliza, mnamtafuta nani? Wakasema tunamtafuta Elisha. Sema Elisha hakai hapa, haya mazingira sio ya Elisha. Wakasema, wakafadhaika. Elisha akasema msifadhaike, sasa twendeni niwapeleka anakokaa Elisha. Akaondoka nao, akawapeleka mpaka kwenye lango la kifalme wa Israeli. Akasema, Bwana sasa waondolee wapate kuona. Wakaangalia wakajikuta wako kwenye lango la mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli akasema, nataka niwaue. Akasema, no, usiwaue, so wewe umewateka. Waandaa chakula wape wale, alafu warudi zao. Wakalete habari kwamba yuko Mungu katika Israeli na yuko nabii katika Israeli. Haleluya. Na yote haya anaongea ni namna gani imani inaweza kufanya vitu vikubwa katikati ya mtu anataka kukuangamiza.
Matokeo ya imani ni mambo ambayo hayaelezeki, ni nguvu ambazo hazina kusema utazitafakari uzijue zilivyofanya kazi, isipokuwa ni Roho, na Roho ndiye anayejua namna imani inavyofanya kazi. Sasa mwenye imani, yani mwanadamu, imempasa kuelewa mifumo aliyoipokea na kuikubali. Yaani kama umemkubali Kristo ndani ya moyo wako, lazima basi ufungamane na hiyo nguvu iliyo ndani ya Kristo. Maandiko yanasema ilifika siku Wayahudi wakataka kumkamata wakamtupe kwenye korongo, yaani mahali palipo na pango, kwamba hata wakimtupa hawezi kuinuka huko. Walimkamata vizuri wakampeleka nje ya hiyo mji, wakataka kumtupa, akatoka katikati yao. Hawakujua ametokaje. Ni kama walikuwa wamekamata upepo, wakajikuta yule anaondoka. Maandiko yanasema walipowakamata Petro na Yohana waliwatupa gerezani. Kule gerezani milango ilifunguka yenyewe, walitoka. Asubuhi wanakuta wako hekaluni. Wakajiuliza, jamani, hao si ndio tulikuwa tumewafunga? Nani amekula rushwa? Wanaenda wanakuta magereza imefungwa vile vile, hakuna aliyefungua. Imani. Ukiwa na imani, hata ugonjwa ambao daktari anasema una ugonjwa ndani, ugonjwa utaondoka kwa sababu umeamini kwamba wewe sio mgonjwa. Lakini kama imani ni ndogo, ugonjwa utakuwa unakusumbua kila siku. Hebu zifanye nyama zako za mwili zionyeshe kwamba zimeshakufa. Sasa unaishi kwa sababu Kristo yuko ndani yako. Naona hujanielewa hapo. Maana ukiambia kufa unaogopa, unasema na kufa. Kufa katika Kristo. Na ukifa katika Kristo maana umefungamana na roho ya Kristo ambayo iko hai hata sasa. Lakini kama hujafa katika Kristo, hata tukizungumza habari za imani haiwezi kuingia kwa sababu wewe bado unaishi katika mwili. Na yeyote anaishi katika mwili hawezi kupokea maneno ya uzima na hayawezi kuleta uzima ndani yake, kwa sababu nguvu ya mwili imemtawala. Hawezi kuikubali imani ambayo inaleta uhai na uzima na kuleta njia mahali ambapo palikuwa hapana njia. Kwa sababu njia za Mungu ni uzima unaotembea juu ya vitu vilikuwa vimekufa vipate kuwa na uhai. Kwa sababu kila aliyezaliwa na mwili kupitia Hawa alikwisha kufa. Lakini kwa sababu ya uzima ulio ndani ya Mungu kupitia Kristo Yesu, kuna uzima unaoishi ndani ya kila aliye na uhai katika Kristo Yesu aliye hai. Yes. Haiwezekani kuwa na imani hali hujafa. Imani inakaa kwenye vitu vilivyokufa ili viwe hai. Haikai kwenye mwili. Haleluya. Na ukikuta imani imekaa kwenye mwili, huo mwili hauna imani, hawezi kuishi. Utaendelea kutembea na magonjwa. Na kila utakao unafanya mwili ni vitu vinavyoharibika na vyenye vitisho vya kumtia hofu. Lakini roho iliyokufa katika Kristo ina nguvu, haina hofu juu ya jambo lolote. Na hata wakimwambia kuna hili litatokea kwako, haogopi kwa sababu anacho kitu kitakachoondoa hicho kitakachotokea. Anasema sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yuko pamoja na mimi, na sitapungukiwa kitu, kwa sababu Bwana ameniandalia chakula cha kutosha. Naongea na watu wenye imani. Naongea na watu wenye imani. Yes. Imani sio kitu kidogo. Imani ni nguvu inayotembea na vitu ambavyo haviogopi chochote. Ninaposema kilichokufa, maana yake kitu ambacho hakibabaiki. Maiti haibabaiki, hata ukifanya hivi inafanya vile vile. Unaiweka kwenye sanduku inakubali kwenda na sanduku. Hata ukiitisha yenyewe haitishiki. Manake maiti ina nguvu ambayo ya kumshinda mtu.
Akisema na kuchoma kwenye moto, inasema choma. Haleluya. Hiyo ndio roho walikuwa nayo wakina Daniel, wakina Abednego, wakina Shadraka, wakina Meshaka. Walikuwa tayari kwa kila jambo kwa sababu ndani yao kulikuwa na imani. Na Bwana anasema ujapopita katika gharika ya moto hautakuteketeza, kwa sababu mimi niko pamoja na wewe. Naongea na mwenye imani. Naongea na wenye imani. Siku ya leo magonjwa yaachie. Siku ya leo mateso yaachie. Siku ya leo dhiki ziondoke. Siku ya leo madeni yatoke. Sema yes. Hallelujah. Yes. Kaa kwenye kiti chako. Imani inaua vitu vinavyotisha. Imani inaondoa vitu hata kama vilikuwa hali fulani ya kukuletea dhoruba. Imani inatuliza dhoruba. Yes. Waliposema wanamtupa kwenye tundu la simba Daniel, wala hakuogopa. Kilichotokea ni kwamba hakuna kilichozuru, kwa sababu katika mambo yote Bwana hutenda kazi na wampendao. Amen. Anasema hata kama utapita kwenye gharika ya maji, maji hayo hayatakugharikisha, maana mimi Bwana niko pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Unajua maneno haya yanaweza kuwa kama yanakutia moyo. Mimi nataka yasikutie moyo, uondoke nao ukaishi. Kutiana moyo ni kwamba utaenda alafu utayaona yakifanya kazi, lakini leo kama utaenda kuyaishi, yataenda na yatafanya kazi na matokeo yataonekana. Hey, mwenye imani hawi muoga. Ukikuta mtu muoga muoga, huyo imani hamna. Hata kama anaenda kanisani, ujue huyo hamna kitu. Huyo muda wowote ukiambatana naye mtapotea wote. Na usikubali kuambatana na mtu muoga. Muoga muoga anasema hivi, itakuwaje? Itakuwaje kuhusu nini? Twende. Uwe kama wale wakoma wale walikuwa wanasema twende, tukikaa hapa tutakufa, tukisema tutasenyi tutakufa, bora tukafie huko huko mbele. Madam tu kuna kitu tunakiona kiko mbele. Kama upo hapa sema ye, nitakwenda mbele kwa mbele. Yes. Maandiko yanasema Bwana alipoona imani za wale wakoma, akaviongeza vishindo juu ya miguu yao, wakaanza kutembea, vikaanza kusikika kama vishindo vya jeshi na farasi wakija wa vita. Wale watu wakakimbia na kuacha kila kitu. Haleluya. Kama upo hapa sema mimi niko hapa na mimi ninaibeba imani ya hivyo, nitakwenda kudhihirisha imani, nitakwenda kuiondoa kwa inanitishia, na kwenda kunyamazisha atakao kwa napiga kelele juu ya maisha yangu. Yes. Ndio. Imani sio kitu kidogo, ni jambo lililo kubwa. Ni roho ya Mungu, ni uweza wa Mungu, ni Mungu ndani ya roho. Kaa kwenye kiti chako, tafakari. Hutakiwi kuwa mtu ambaye unayumba yumba. Usiruhusu udhaifu ndani ya mwili wako. Amini, ukishakuwa na Yesu ndani una nguvu ya kushinda vitu vyote. Nasema amini, ukiwa na Yesu ndani una nguvu ya kushinda vitu vyote. Ndani ya Kristo tunao ushindi wa kushinda vitu vyote. Yes. Hatujazaliwa katika milango ya hovyo. Tumezaliwa katika milango yenye nguvu ya Mungu. Na aliyetuumba ndio huyo huyo. Na anasema kila aliyezaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu, yaani ile imani tulionayo ndani yetu.
Sisi hatukuzaliwa na makorokoro, tuzaliwa na nguvu ambayo ina uwezo wa kufanya ulimwengu chochote. Naongea na watu wote, naongea na wanadamu wote, naongea na roho za Mungu zilizo ndani yenu zote. Yes. Kuna saa lazima vitu vinavyokutesa vikuache hapo hapo, lakini lazima ujue wewe ni wa nani. Kama wewe ni wa Kristo, basi nguvu ya Kristo inakaa ndani. Na kama nguvu ya Kristo inakaa ndani, imani ipo ya kutosha. Kuna vitu vingine lazima viue mwenyewe ili upate kuishi. Haleluya. Sio kesho tunaona unaonewa huku, kesho unaonewa huku. Utafikiri ni nini? Wewe sio swala anayekimbia kimbia huku na huku. Wewe ni mtu uliyejasiri juu ya vitu vyote. Swala ndo hana amani kwenye mbuga, anahisi muda wote atavamiwa na kiumbe cha aina yoyote. Na ndio maana kila saa anafanya mazoezi ya kukimbia. Lakini kuna wakati mwingine hata mbio hazimsaidii kabisa. Na hakuna mnyama anayekimbia kama swala, lakini inafika saa mbio zinamshinda, anaangukia kwenye mikono ya adui yake, analiwa. Kinachokimbia kwa mbio labda kiko kama pale, lakini adui akimsogelea hapa na hapa, hata kama angekuwa na spidi anamkamata, sababu yeye alijiandaa, yeye alikuwa hajajiandaa. Ndio hapo wanapomkamatiaga swala. Lakini kama amejiandaa kwa ajili ya mbio, yuko kule, atakimbia sana na atashinda. Lakini ile tu ambush, afiki mbali hapo na hapo ishamkamata. Maana hofu itatawala kwamba adui yangu kumbe alikuwa karibu. Na hofu ikiingia tayari hata spidi za mbio zinakuwa zipo. Kwa sababu ili mtu akimbie vizuri ni pale anakuwa hana hofu. Amen. Hata ukiitwa kwenye mabaraza na hofu, unajua kesi inakuangukia hata kama ulikuwa na haki ya kujitetea. Kwa sababu hofu inasababisha ushindwe. Na hofu haichangamani na imani. Hofu ni nguvu ya kushindwa siku zote. Lakini ujasiri ni nguvu ya kushinda siku zote. Amen. Ujaona kuna watu wengine unakuta amefanya kosa, lakini kwa sababu ya ujasiri unakuta anashinda. Anasema hilo jambo wala sihusiki nalo. We, hii ushahidi huu, nasema ushahidi huu wale nilazimisha nao, lakini mimi sihusiki nao. Watapambana huku na huku, anasema wala sihusiki nao. Na kama na mtetezi wake jaji anasema simuona mteja wangu amesema msimlazimishe jambo ambalo hajafanya. Hili jambo ni la kubambikiwa. Watu wanaanza kusema inawezekana kweli. Mbona mtu mwenyewe anaongea yuko serious, hana hofu. Lakini ukiambia hey, ngoja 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 nitasema ukweli. Wanajua ni mwenyewe. Kesi inakuangukia. Walimuita Bwana wa utukufu mbele ya Pilato, mhukumu mkubwa. Ehe, tuambie, nina uwezo wa kukuachia au wa kukufunga? Hebu niambie. Yesu akasema, wewe huna uwezo wa kunifunga wala kuniachia, isipokuwa mamlaka ilitoka kwa Mungu ndiyo imekuweka kae hapa. Huna uwezo. Pilato akasema, mbona anajibu katika hali ya kujiamini huyu? Tuambie, wewe ni mfalme wa Wayahudi. Anasema, umekwisha kusema mwenyewe. Mbona sasa huna la kunijibu? Akasema majibu yote unayo. Pilato akasema, huyu ni jasiri. Akasema, jamani, sioni hatia kwa mtu huyu. Kama mtamhukumu niye huyu hapa. Mmeliona hilo? Haleluya. Imani aliyokuwa nayo Bwana Yesu Alikuwa anataka kukamilisha alichokuwa anakitaka. Na ndio maana mara nyingi alisisitiza watu wawe na imani, wasiwe waoga. Wewe unaenda kufanya biashara alafu umeweka na hofu ndani kwa sababu ya yule anayejifunika muda wote mashuka, kwamba anaongea na majini. Sasa wewe unaongea na nini? Kama mwenzio na majini anaongea naye, wewe unaongea na nini? Bila shaka basi wewe kama uongei na Mungu utakuwa unaongea na mizimu. Lakini kama wewe huna mizimu, basi una Yesu na malaika zake, ongea nao na wewe ili umshinde yule mwenye majini. Biashara zangu haziendi. Kuna mtu anajifunika mashuka meusi kila saa kwenye biashara. Na wewe jifunike mashuka meupe. Hey, onyesha wewe utukufu, yeye anaonyesha giza, wewe weka utukufu hapo. Kuliko kwa unalalamika, oh, mwenzangu anakuja anajifunika mashuka meusi ndio biashara nakuta mimi haiendi. Na muda mwingi anakuja kuomba chenji kwangu, akiomba chenji naona hela zangu zote hazina faida. Na wewe muombe chenji. Mwambie leo ni zamu yako na kuomba chenji na navuta na mimi hela zangu zote nazileta kwangu. Kama ulivyonivutia mimi navuta mara mbili zaidi. Kwani una imani? Mwenye imani anasema shoka lilidumbukia kwenye maji, akatupa mti, shoka likaelea juu. Hujaona hicho jambo? Lilipotea yeye akalivuta mara mbili, chuma kikaelea juu ya maji. Amen. So kila siku napiga kelele za hofu, huu ameniroga, na watakuwa na kuroga kwa sababu umekubali kurogeka. Hebu leo ruhusu uue hiyo hofu, alafu leo uvae ujasiri. Mko tayari kuiua hiyo hofu? Hebu sema naiua hii hofu inayompa kibali shetani kusumbua mambo yangu. Naiua hii hofu iliyokuwa inatawala roho yangu kwa jina la Yesu. Naiua hii hofu kwa jina la Yesu. Haitakaa tena kwenye roho yangu. Hofu, hofu ya kufeli, hofu, hofu ya umaskini, hofu, hofu ya madeni, naziua kwa jina la Yesu. Hofu, hofu ya kuogopa vita kwa jina la Yesu naiua katika jina la Yesu. Amen. Kaa hapo ulipo. Tunaposafiri katika imani, tunaanza kuyaona mambo yale hata bado tujayafikia, lakini yanakuwa yapo kwa ajili yetu. Tunaposafiri katika imani, tunaanza kuyaona mambo yale ambayo bado hatujayafikia, lakini yapo kwa ajili yetu. Si ndivyo ilivyoandikwa? Anasema basi imani ni mambo yanayofanyaje? Yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, si ndio? Kwa hiyo imani kama ina mambo yanayotarajiwa, manake ni mambo yanayoonekana, lakini bado hujayapata, ila anatarajiwa kuwa nayo. Na tunaposema yanayotarajiwa, manake ni fungu lililoko tayari kwa ajili ya mwenye imani. Lakini nguvu hii ya imani si kila mtu anaweza kuwa nayo, ila anaweza kuwa nayo endapo ye mwenyewe atataka awe nayo. Ina matokeo ambayo hayababaishi Hizo njia ambazo yeye mwenyewe ameziamua awe nazo. Sasa yatatokeaje mambo ya mwenye imani? Ni pale tu hauna shaka katika saa ile yatakapotokea yanayohusu wanadamu. Maana yanayohusu wanadamu ndio yanaweza wakati mwingine akavunja nguvu ya imani. Mfano, ukapata taarifa ambayo inakuja kufadhaisha moyo wako. Unajua taarifa yoyote inayokuja kufadhaisha moyo mara nyingi haiwi nzuri na kuwa mbaya. Sasa kama ndani yako hakuna ule uwezo wa imani, lazima ufadhaike. Lakini ndani yako kama una nguvu ya imani, hata taarifa iwe mbaya kiasi gani, hutetereki. Hata kwambia huko kuna kifo sijui nini, mwenye imani huwa hatetereki juu ya jambo lolote, kwa sababu ndani ya imani nimesema tunakuwa tumekufa, hatujali chochote. Ili imani itende kazi, lazima roho ya mtu ionekane ishakufa siku nyingi, alafu inaishi katika Kristo. Kwa sababu ili uishi na Yesu lazima ife roho yako ya kibinadamu, alafu ihuishwe ndani ya Kristo. Na ukisikia Yesu anasema kaeni ndani yangu na mimi nitakaa ndani yenu, usifikie anakaa katika hali ya mwili, anakaa katika roho, na roho hiyo ni ile tayari inaonekana ishakufa, lakini inaishi ndani ya Kristo. Na ndio maana aliwaambia hivi, wakiwaita kwenye mabaraza msianze kuhangaika kuogopa sijui nani atatusemea. Nipo nitasema kwa sababu sitakaa ndani ya roho hiyo. Na mimi na nyinyi mnajua kila tunalolivuna katika mbegu tunazopanda ardhini lazima ife, alafu inahuishwa, inakuwa na matunda. Kutokana kufa kunakuwa na kuhuishwa, inaanza kuwa na uzima nje ya ule uzima ilikuwa nayo mwanzo. Mbegu yoyote ukiipeleka ardhini lazima ife, inakufa, ila inazaliwa upya kulingana na ile nguvu ambayo itakuwepo huko ndani, itakayoinua inakuwa na nguvu nyingine mpya. Hapo ndio tunaanza kuona inazaa. Wewe unafikiri ulitokana na mbegu iliyo hai, ulitokana na mbegu iliyokufa alafu kawa hai. Unanielewa vizuri? Kila aliyezaliwa uliyeko hapa na duniani kote hukutokana na kitu kilichokufa, ulitokana na kitu kilichokuwa hai kikafa, ndio kawa mzima wewe. Na ndio maana Yesu ili atufanye tuwe wazima ilibidi lazima afe, aende kabisa kule kule ambako anawainua watu wanarudi wanakuwa hai. Kwani imeandikwaje katika Warumi 6? Naamini mnajua. Hebu nisomee hapo msomaji. Warumi 6 kuna neno anaongea. Utaona kumbe sisi tulikufa pamoja naye, tukazikwa pamoja naye, tukafufuka kwa njia ya imani pamoja naye. Kwa hiyo sisi hatuwezi kudumu tena katika hayo yaliyokufa. Lakini ikiwa bado hujakufa naye, sio rahisi kusema ninaua uzima ndani, kwa sababu utakuta unashambuliwa na vitu vinavyoua. Kwa sababu aliyekufa hakuna kinachomshambulia. We kama uamini, nenda kamdai aliyekufa. Na kudai we marehemu, kama utamsikia anaongea, anakaa tu kimya. Hata ukimfungua macho anafungua anabaki hivi, mpaka umfunge tena ndo anafunga. We tunakudai, amka, we tunakudai. Anawaangalia tu. Kama alikuwa amekufa anacheka, ndo anacheka muda wote hivyo. Haleluya. Lakini kama tukiweza kuwa kwa mfano wa namna hiyo, mimi naona kila mtu atakuwa na hofu juu ya jambo lolote. Mtu akimletea jambo lolote la kumtisha hatishiki.
Oh, tutachukua nyumba zako. Umwambie marehemu, tutachukua nyumba zako sababu hujalipa deni. Yupo kimya tu. Anaangalia, utachukua nyumba zangu utaanzia wapi? Utaenda kusimama na nani mahakamani? Amen. Amen. Najua naongea maneno magumu, lakini nataka upate akili jinsi imani ilivyo. Ina nguvu kiasi mtu akisimama na wewe anaanza kuchanganyikiwa mwenyewe. Mungu anaanza kumuinua mtu aseme badala yako. Naambia naona mnamuonea huyu. Kwa unajikuta tu kesi imeisha. Soma hapo.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Ndio.
Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake,
Tulia hapo. Kwa hiyo lazima uunganike. Hujaunganika hakuna matokeo. Yaani utakuwa unajifariji mimi ni wa Yesu, lakini hamna maunganiko, maanake imani haipo. Ndio hapo sasa tunaanza kukupima, tunaona kila teso linalotesa watu ambao hawana imani na wewe unalo. Sasa hapo tunashindwa kuelewa wewe ni wa wapi, umeokoka kipi na kipi ambacho kinathibitisha Yesu yuko na wewe. Unajikuta upo katika hali ya kuhangaika kwa sababu huna muunganiko. Hata aliye semitera lisipokuwa na muunganiko na tera lake, ujue litaenda kichwa, tera linabaki. Pamoja na tera tutasema mimi semitera langu kichwa cha kunivuta ni kile, kichwa kinaenda sasa, hatujui. Na sisi kichwa chetu ni Yesu. Ili sasa sisi tuweze kufanikiwa, lazima tujiunganishe na yeye atuendeshe. Lakini kama tutakuwa tunaongea kwa maneno tu, basi imani hatuna. Tunasema semitera linaweza kubeba mizigo ya aina yoyote na linavuta. Kwa hiyo Yesu Kristo pia ana uwezo wa kubeba mizigo yoyote na kutuondolea, kutupelekea mbali na sisi tukawa salama. Amen. Malizia msomaji.
kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake, mkijua neno hili ya kuwa utu wenu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
Basi. Kwa hiyo kwa makusudi akisema mwili wa dhambi, maanake mwili wa kibinadamu ambao una hofu, ambao wenyewe katika hofu ndio unaweza kufanya mabaya. Kwa sababu kinachompelekea mtu afanye baya ni zile hofu. Hofu ndio zinakuingiza kwenye tamaa. Hofu ndio zinakuingiza kwenye mabaya. Lakini ukisha kuwa na ujasiri, baya linapokuja una ujasiri wa kulikataa. Na huwezi kuliishi kwa sababu ndani yako hakuna hofu. Kila atakalokuletea anasema nitakupa hili. Unasema hili unataka kunipa mimi ninalo siku nyingi. Wewe fikiria, kwa nini huyu shetani alimwendea, yani Lucifer alimwendea Hawa? Alimuona kuna saa na hofu, akamwambia ukila utafanana na Mungu. Kila ya matunda utafanana na Mungu. Utafanana na, yani utakuwa unajua mema na mabaya. Wakati saa ile alikuwa anayajua yote mema na mabaya, maana alimwambia huu mti una mambo ya ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo alijulishwa hali anajua kuna ujuzi wa mema na mabaya ndani ya huo mti. Kwa hiyo aliambiwa ukigusa kuna mabaya yatakuwepo. Kwa hiyo alikuwa anajua kuna mabaya yatakuwepo. Lakini kwa sababu ya ile hofu ubaya ukaingia. Lakini maandiko yanena hivi, kwa sababu sisi tulikufa pamoja naye kwa njia ya imani katika ubatizo, basi tulifufuliwa. Kwa hatuwezi tena kuishi katika mambo yale ya kale.
Mimi naona sisi ni miongoni mwa watu tunatakiwa tuende kwenye hiyo njia, si ndio? Unalo la kusema leo, mimi nataka ni Bwana niyaone hayo, si ndio? Lakini sahi hatuwezi kudanganyana. Haya mambo bado hujayafikia. Na ndio maana unakutana na vitu ambavyo vinakuhangaisha akili, unachachamaa. Yaani kichwa chote kinachacha, kinakosa mahali pa kufanya ufanye nini. Mfano umekopa hela huko Finca, sijui Pride, sijui wapi. Wakikwambia tunakuja kung'oa hiyo nyumba tunauza, unachachamaa, unahangaika. Unatafuta maombezi. Sasa maombezi ya muombaji naye pengine hana imani, na wewe umeenda huna imani kwa sababu umechacha. Maanake kilichochacha hakifai kwa kula, si ndio? Na imani ya mtu kichacha maanake haifai hata kusikilizwa na Mungu, si ndio? Haya. Omba, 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 omba. Maombi ya hofu. Maombi ya hofu hayana imani. Unajua kuomba unaweza ukatamka ndio, lakini usipokuwa na imani, yani inakuwa unaongea tu. Unaongea makorokoro. Na ndio maana mwenye imani huwa hawi na maneno mengi, mawili moja. Nenda zako hawatakuja. Kuna watu walikuwa wanakuja kwangu, baba, nyumba nataka kuuza. Mbe nenda, wala hawatakuja. Hatafika hata mmoja hapo kwenye nyumba. Nimeshawazuia, nimewapiga upofu waende kwingine. Kwa sababu umejisalimisha. Lakini namwambia hapo, uwe na imani, usiwe mtu mjinga. Acha kuwa na hofu juu ya jambo hilo, pamoja na kwamba ulikopa. Ha baba tu ni hofu tu za dunia. Anasema ndio hizo nataka uziache. Haleluya. Ushindi wetu haupo kwenye kuogopa vitu vinavyotembea duniani. Ushindi wetu upo kwenye kumwogopa Mungu na kumheshimu, maana yeye ndo amebeba hizo nguvu zote. Lakini kama mtatetemekea vitu, huu nasikia nimeambiwa eti nina kansa, sijui nina kifua kikuu, sijui nina HIV. Umepewa taarifa na mtu ambaye sio Mungu, na hali unasikia kwamba una imani ya kumwamini Kristo aliyekufa alafu anakufufua, kwa nini usife naye? Juu ya hilo mwambie Yesu, ninakufa nawe katika roho, ili kuondoa roho inayoitwa ukimwi. Sababu ukimwi si ni roho. Nakufa nawe ili kuondoa roho inaitwa kansa. Ninapofufuka nafufuka katika uzima. Si ndivyo alivyosema hapo? Mwenye imani anakiri maneno sawasawa na roho anayosikia inaongea ndani. Lakini asiyekuwa na imani anakuwa na mashaka, anahisi alichomwambia dokta ndio kinamuondoa. Wakati naye dokta mwenyewe anakufa nayo. Natamani sana leo ya kuingie, ukitoka hapa umesafishika, hauna linalokusumbua. Wangapi wanaondoka wamesafishika leo? Mbona mumshawishi Bwana? Mnapiga vigelegele vya uongo. Kama una imani unasafishika, simama kwa ujasiri, sema nasafishika. Kwa nini unaongea kwa uoga? Kama unasafishika, sema nasafishika kwa damu ya Yesu. Na ninaamini leo chochote alichosema mtu kuhusu mimi leo hakitasimama ndani yangu, kwa sababu Yesu Kristo ndiye Mungu na ndiye Alfa na Omega. Ana vitu vya kunipa leo, na leo nitakuwa na kibali cha baraka, na leo nitakuwa na kibali cha uzima, na leo nitakuwa na kibali cha kutawala mambo yote. Anasema tukaunganika kwa njia ya ubatizo wa mauti yake. Kwa sio jambo la kuchezea, kuunganika katika mauti yake kusudi atufanye tuwe wapya, yaani atufanye tuwe na uzima. Unafikiri ni jambo la rahisi au jepesi? Mpaka ukubali. Wangapi wanakubali? Nasema wangapi wanakubali wapokee upya leo? Wangapi wanakubali ndani ya moyo wao, wanasema naongea katika imani, leo nitabadilika, nitakuwa mpya. Kufanyika upya mpaka ukubali. Sio maombi nitakayokuombea, no, kukubali ndani ya imani. Halafu tukaanza kuachilia maombi, basi ule uhai unaingia. Si ndivyo ilivyoandikwa eh? Maandalio ya moyo ni ya nani? Ni ya Mungu, ni ya kwako?
Halafu majibu yanatoka kwa nani? Baada ya kufanyaje? Kujiandaa. Kujiandaa maana yake kukubali kwamba nataka nione matokeo ya hiki kwenye maisha yangu. Na ndio maana nimekwambia fisha hayo yanayokusumbua. Na tunajua yanayomsumbua mtu akishakufa ndio mwisho wa usumbufu, si ndio? Hebu yaue sasa leo. Sema ninayaua mawazo ya usumbufu. Ninayaua mabaya yote yanayotesa mwili wangu kwa jina la Yesu. Sema tena, nayaua yanayotesa mwili wangu leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nayaondoa ya vitu vinavyotisha na kufadhaisha. Nainuka upya katika Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi, mwenye ukombozi wa roho yangu katika jina la Yesu. Nainuka upya katika jina la Yesu mwenye ukombozi wa mwili wangu na akili na ufahamu na maarifa. Hakuna roho yoyote itakayosimama tena juu ya roho yangu katika jina la Yesu. Sema amen. Kaa chini. Fanya ufanyalo, lakini kwenye akili yako imani isiwe inaondoka. Tena nakwambia uondoke pia kuogopa ogopa vitu. Mwenye imani hana uoga. Lakini ukikuta mtu mwoga mwoga, imani yake iko mbali na imani hiyo haiwezi kumsaidia. Hebu malizia hapo kidogo palipo. Kuna neno moja naitafuta hiyo. Nataka leo hawa watu wakiondoka hapa wakawe na uwezo kuogelea hadi mahali ambapo walikuwa hawezi kuogelea. Wakawe na uwezo wa kuvuka hata mahali pale kwa hawawezi kupavuka. Wakawe na uwezo wa kufanya vitu ambavyo hata wakati ule walikuwa hawawezi kuvifanya. Yes. Malizia.
Mkijua neno hili ya kuwa utu wenu wa kale ulisulubishwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
Aha. Aha.
Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi.
Aha.
Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye.
Aha. Basi hilo ndio utakiwa kujua. Ikiwa tunajua Kristo alikufa na tukawa tumezikwa pamoja naye, basi tuamini kwamba tunaishi pamoja naye. Tunaishi pamoja naye. Nasema anaishi pamoja na wewe. Nasema anaishi pamoja na wewe. Nasema tena Yesu Kristo anaishi pamoja na wewe. Wangapi wana imani? Una uhakika? Una uhakika? Sasa leo tamani waamini. Hivi mnaamini Mungu kweli? Mnaamini Yesu Kristo alisulubiwa? Kaa kwenye kiti chako. Unaamini eh? Alafu akafa, si ndio? Alafu akafufuka, si ndio? Yu hai. Manake hawezi kusulubiwa tena, si ndio? Au atarudi kusulubiwa? Unamwamini kiasi gani? Kwa kuja kumwimbia na kumwabudu tu, au unamwamini katika yote? Yako wapi matendo yako? Onyesha matendo. Kwa sababu kila namwamini Kristo ana matendo anayoyaonyesha kulingana na vile ambavyo anaamini katika vyote. Kuamini katika vyote ni imani iliyothabiti, imethibitika kwamba hakika Kristo anaishi ndani yako.
Kama walivyoona wale wana wa manabii wakasema roho ya Elia inaishi ndani ya Elisha. Waliona kitu alichokifanya. Haya, unaishi katika Kristo. Ukitoka hapo unamlalamikia mtu. Ha, nijua leo atanipa ofa ya soda. Anayekupa ofa ya soda nani? Mimi nina nauli tu mfukoni, nijua atanipa ofa ya soda. Tumia nauli, alafu ukifika kwenye daladala kaa kama unasafiri kwenye ndege ya Yesu. Akikudai nauli mwangalie tu usoni. Alafu ujifanye kama haupo kwenye daladala. Unatembea au umepanda kwenye gari yako mwenyewe. Akwambia nauli, unacheka alafu unamwangalia. Ataondoka. Mimi nimesafiri kwa njia hiyo mara nyingi, wakati mwingine sina kitu. Napanda kwenye gari, kwa nini nianze kuhangaika? Nitembee kwa miguu kutoka hapa mpaka posta ili niumize miguu yangu kwa nini? Mimi nataka nifike posta niingie kwenye ofisi basi. Nisitumie muda mwingi wa kutembea. Kwa nini nichafue miguu yangu hali nimeng'alisha kiatu changu? Napanda kwenye daladala tena nakaa kwenye kiti. Nikikuta sitaki usumbufu naambia, si hapa kiti tunakaa wawili, naweka mpaka. Aonekane huyu, mimi sionekane. Sihitaji mimi kusumbuliwa, nimo ndani ya gari, mwana wa ufalme ambaye hataki kufanyiwa chochote, maana hata magari yanatokana na yeye. Kwa nini nisumbuke ikiwa yeye ndo amefanya yakawapo duniani na mimi ndiye ambaye nimepewa nguvu pia kuyatawala? Nakaa napitia chen chen chen, anachukua kwa huyo yule aliye karibu yangu ndo anakuwa anaona matokeo, ananiangalia, mbona akuchaji au ana undugu. Anapita kurudi tena, kama sina nauli napanda tena, sitaki nisimame, nakaa kwenye siti, nachora tena pale mpaka mwisho. Hapa atakaye kaa hapa daiwe, so mimi sina cha kutoa, lakini ninacho cha kusema ili nifike ninakotaka kwenda. Kwani Yesu alipochukua mwanapunda yule kuna hela alitoa? Sasa nitamrudishia baadaye, mimi ngoja nitumie kwa sasa. Bila akukodisha na hela, aichukua bure kabisa. Wakikuuliza mwambie nina haja naye.